Hii ndio Korogwe na Korogwe ndio sehemu ambayo Big Smile Live Show itakuwa inafanyika. Hii Big Smile ni live show ambayo itakuwa ni stand up comedy na tunategemea kuifanya hapa na hapa ndio itakuwa makao makuu ya Big Smile. I say, habari ni kwamba wewe ambao unatazama tangazo hili kokote pale ulipo, njoo chukue fomu bwana Korogwe. Korogwe kumeshanoga sasa. Unaweza ukatokea Tanga, ukatokea Muheza, ukatokea Lushoto, ukatokea Arusha, ukaja hapa Korogwe ukajaribu bahati yako. Yamkini ndio ukawa mwanzo wa maisha yako ya ajira ukaanzia hapa. Big Smile tunao mchongo kwa ajili yako. Mchongo ni kwamba kuna jukwaa kubwa tunalianzisha platform hii ya ucheshi na tutafanya usaili bwana hapa Korogwe, alafu tukishafanya usaili tukiwapata watu tunafanya nao kazi bwana. Yamkini ikawa wewe ni mshindi wa siku hiyo na ukapata ajira pamoja na kibunda. Unaionaje hiyo? Hii ndio Korogwe, na Korogwe ni sehemu sahihi sana kwa Big Smile. Korogwe hii sio Korogwe ya Kimara. Korogwe hii ni Korogwe ya Tanga mjini, Tanga Tanzania. Karibu sana ise. Big Smile iko kwa ajili yako. Smile with a difference. Na sasa tunaingia mtaani kuongea na wadau, ukasikilize ushauri wao kwa sababu matangazo yamesambaa sana Korogwe. Kwa hiyo tunaenda kuongea na wale ambao washaona matangazo yetu. Na haya ni machache ambayo utaenda kuyasikia wakikushauri, wakikuambia namna ya kufanya. Karibu sana, twende pamoja. Nimekutana na brother tena, brother kwa majina nani ese?
Sema naitwa Hussein.
Hussein, ongeza sauti yako kidogo. Naamini umeelewa kuhusiana na Big Smile.
Naitwa Hussein.
Unawashauri nini ambao wako na kipaji, wako nyumbani cha ucheshi? Hebu unawashauri nini hao jamaa?
Mimi kama mimi ninavyowashauri, mimi nawashauri tu wajitokeze, wasijivunge. Ushaona? Wasiamue kujibana sana tu kwa sababu imetokea labda kipaji cha namna hii, labda wakakimbia wakala kona hivi wakatulia. Hapo inakuwa kwamba wao wenyewe ndio inakuwa wamekoroga.
Wamekoroga wenyewe.
Ushaona? Mimi nawaambia kwamba kabisa achomoke mmoja mmoja. Apande hapo juu. Ushaona? Apambanie hilo kombe babako. Mimi nahisi, yani mimi najua tu na naamini tu kwamba kabisa yeye mwenyewe atatoboa kimaisha.
Kabisa.
Hii hapo inakuwa familia. Mimi mwenyewe simuona kama mimi. Mimi kama mimi mwenyewe ni sio kwamba ndio hivyo, ni sio niko na liburungu hapa yenyewe tunaendelea kulikimbiza hivyo hivyo watu wazi.
Kwa hiyo wote tunatafuta maisha au sio?
Ushaona? Ni moja wapo ya maisha. Kwa hiyo hata na yeye ana fani yake hivi na hivi, asijivunge ajiachie tu. Kwani wanaochekesha si wengi?
Wengi sana.
Ni wengi kinyama. Sema ndio hivyo mwanangu, achomoke tu.
Yaani wachekeshaji wako wengi kuliko platform. Kwa hiyo sisi tumeongeza nyingine sasa ili watu waje wafanye jambo, maisha yaendelee.
Na ndio hivyo watajitokeza tu. Kwa sababu ndio hivyo ndo kila kitu na.
Kwa hiyo tunategemea na wewe tuje kukuona pale ukiwa unaangalia vijana wako wanafanya vitu, au sio?
Takuja, oya.
Lazima uje.
Tutakuja hapa, lazima tuje.
Tia maguu babla hapo kati wewe.
Hiyo hapo inakuwa mjomba ikorogi. Tutatimba kama wote.
Haikorogi kabisa.
Niko kabisa, nisema unajua nini?
Amnaga mbili kwenye moja.
Ngumi jabali teke ukuta kuta babako. Sema oya.
Oya, tumekutana na Chuga kashauri kuhusiana na watu wenye vipaji.
Oya.
Fikeni, fikeni, njoni mchukue fomu Amashi pale Tanga Fresh, lakini ukienda Travel hapo kwa Naset Maila kuna fomu buku 5 tu unapata fomu na kipaji chako kinaweza ikawa ajira yako. Usidharau hiyo.
Bwana, kusha yenyewe.
Kusha yenyewe kabisa hiyo.
Ni star kabisa chalia Victor hapo hivi. Hiyo imekaa yenyewe.
Nakubali baba la baba.
Uongo.